Kwa upande wa swali wa Kulaya kuhusu nani anayegharimia M23, kulingana na uchambuzi na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa, kundi hilo linagharimiwa na Rwanda kwa silaha na vifaa pamoja na wanajeshi kutoka jeshi la Rwanda, jambo ambalo Kigali inapinga, lakini Marekani, nchi za Ulaya zimethibitisha vile vile, na ndio maana Marekani imeanza kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wa nchi hiyo. Wiki hii wameweka vikwazo dhidi ya waziri wake wa fedha James Kabarebe aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi, ikisema yeye yuko katikati kati ya mgogoro huo kwa kugharimia wapiganaji hao na kusimamia namna fedha na silaha zinavyokwenda huko. Na kuja upande wa Rwanda inapata wapi silaha zake? Ni kwamba Rwanda ni nchi huru yenye fedha na inaweza kununua au kukopa fedha kuweza kununua silaha zake kutoka soko la silaha au kupata silaha kutoka nchi za kirafiki Ulaya au Marekani. Inapata zaidi silaha zake kutoka Marekani, Slovakia, Poland, Korea Kusini na Indonesia, kulingana na ukurasa wa OECD, Observatory of Economic Complexity, taasisi inayofuatilia takwimu za biashara kila aina duniani. Kwa hivyo Rwanda, kujibu swala hilo, inapata silaha kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Na mara nyingine upande wa Umoja wa Afrika, manake swala hilo limeulizwa ikiwa ina umuhimu wa kuendelea. Ina umuhimu wake. Umoja wa Afrika sio kwamba kutanzua migogoro peke yake. Umoja wa Afrika inajaribu kuleta umoja wa nchi za Afrika, imeunda tume ya kuunda uchumi wa pamoja barani Afrika, sera za pamoja, sarafu ya pamoja. Kwa hivyo kuna kazi zingine kubwa zinazofanyika, lakini tatizo kubwa ambapo mpaka Rais Nkrumah wa Ghana wa zamani alisema Afrika haiwezi kuendelea mbele na kulinda umoja wake bila ya kuwa na jeshi la pamoja, umoja wa nchi hiyo, jambo ambalo nchi za Ulaya, Marekani zinakuwa zinazuia. Kwa hivyo ni jambo ambalo linabidi kuangaliwa. Jeshi ambalo linakwenda katika kulinda amani huwa ni nchi mbalimbali huchangia wanajeshi wake wakati ule zozo linatokea, lakini panabidi pawe na utaratibu kamili wa kulinda amani na kuleta utulivu barani Afrika kwa pamoja.
Fahamu chanzo au asili ya vyombo vya habari duniani. Haya, hii ni swali zuri, kwani wengine wanafanya kazi na vyombo vya habari na wafahamu vilianza lini, au sijui. Mwenzangu Shakuru, wewe unasemaje?
Naam, kulingana na vitabu vya historia, gazeti la kwanza lililokuwa linaandikwa kwa mkono na kuzungushwa miongoni mwa wasomaji ilikuwa mwaka 1566 katika mji wa Venice, Italy. Lakini gazeti la kwanza lililochapishwa lilitokea baada ya mitambo ya kuchapisha vitabu na gazeti kujitokeza, na gazeti la kwanza kuchapishwa ilikuwa mwaka 1605, na mtu wa kwanza kuchapisha ni Yohana Carolus mjini Strasbourg, Ujerumani, na jarida lake la kila wiki kwa Kijerumani ilikuwa ikijulikana kama Relation aller Firman und Gedenkwürdig. Uingereza ilikuwa na gazeti lake la kwanza London Gazette hapo Novemba 7, 1665, na Marekani ilitoa jarida lake au gazeti lake la kwanza mwaka 1690 mjini Boston, iliyochapishwa na Benjamin Harris. Halafu mashirika ya habari yalianza miaka 1830 na 1840. Shirika la kwanza lilianza kule Paris, Ufaransa, na kuenea katika mataifa mengine. Kwa hivyo, kwa ufupi, nadhani nimejibu swali lako kwamba kiini kilitokea wapi. Watu walikuwa na hamu ya kusoma, kujua habari zinazotokea, na unaona imekwenda tangu karne ya 15, 16, watu wamekuwa wakiandika na kuanza kuandika magazeti mpaka hii leo tukaona kwamba vyombo vya habari, televisheni, redio na hivi sasa tunaona mitandao ya kijamii imechukua nafasi.
Muda ni mfupi kwenye kipindi cha maswali na majibu, na muda unakwenda mbio mbio. Basi na hivyo ninavuta ujumbe wako Frank Shayo ukiwa Arusha Sakina, Tanzania. Naona watu wa Sakina huko Arusha wanashiriki kweli kweli, hamtaki mchezo watu wa Arusha, kazi nzuri. Haya, ni moja kati ya miji ambayo ina wasikilizaji wengi, hasa wale wanaotusikiliza kupitia ile Savi FM. Shakuru, asanteni sana watu wa Arusha. Wewe unauliza ni kitu gani kinafanya Moroko kuangania kuitwaa Sahara Magharibi wakati nchi yenyewe ni jangwa tupu, madini tu Au mwendesha kipindi unasemaje?
Kwa kweli kama Frank anavyosema, Sahrawi ni jangwa kweli, kilimo hakuna, lakini ni mahala yenye utajiri mkubwa wa madini ya phosphate ambayo ni muhimu kwa ajili ya chakula. Kutokana na watu wenye upungufu wa madini hayo mwilini, hupewa madini hayo kupitia chakula kinachotokana na maziwa na kinapatikana zaidi katika chakula kama hicho ya maziwa pamoja na nafaka. Ni madini muhimu ya kutengeneza mbolea pamoja na dawa, na hivi sasa inatumiwa zaidi kama katika vifaa vya elektroniki. Kwa hivyo unaona ni madini nyeti, na inaripotiwa Morocco inapata karibu dola milioni 950 kutokana na biashara hiyo ambayo imeanza kuzalishwa hivi karibuni baada ya utulivu wa kiasi hivi kupatikana katika eneo hilo la Sahrawi. Kwa hivyo Morocco inapigania Sahrawi kwa sababu ya madini, lakini vile vile uvuvi. Unajua nchi ikiwa na bahari ndefu, nafasi ya uvuvi ni kubwa. Kwa hivyo Morocco vile vile inapigania eneo hilo kwa ajili ya uvuvi na faida zake katika bahari, na inaripotiwa kuna mafuta. Kwa hivyo mambo haya yote yamesababisha Morocco kulichukua eneo hilo. Hilo lilikuwa koloni la zamani la Hispania, na tangu mwaka 1975 Morocco imejaribu kukalia baada ya Hispania kuondoka na kugombana na kundi la Wasaharawi, wananchi wa eneo hilo wakiongozwa na kundi la ukombozi la Polisario. Mji mkuu wake Laayoune, na kuna wakazi 565,000. Kwa hivyo unakuta kwamba ni eneo ambalo lina utajiri na limesababisha Morocco kupigania, kwa sababu Hispania ilipoondoka ni moja kati ya makosa wakoloni wanafanya. Wakoloni wanapoondoka hawakabidhi mamlaka kwa wazawa wa eneo lile, ndio maana panatokea hitilafu kama hiyo katika bahari, na inaripotiwa kuna mafuta. Kwa hivyo mambo haya yote yamesababisha Morocco kulichukua eneo hilo. Hilo lilikuwa koloni la zamani la Hispania, na tangu mwaka 1975 Morocco imejaribu kukalia baada ya Hispania kuondoka na kugombana na kundi la Wasaharawi, wananchi wa eneo hilo wakiongozwa na kundi la ukombozi la Polisario. Mji mkuu wake Laayoune, na kuna wakazi 565,000. Kwa hivyo unakuta kwamba ni eneo ambalo lina utajiri na limesababisha Morocco kupigania, kwa sababu Hispania ilipoondoka ni moja kati ya makosa wakoloni wanafanya. Wakoloni wanapoondoka hawakabidhi mamlaka kwa wazawa wa eneo lile, ndio maana panatokea hitilafu kama hiyo